Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na winga machachari, winga mshambuliaji ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya soka ya Al Ahly iliyopo katika nchi ya Misri. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji ambaye alikuwa na nusu msimu ama aliweza kufanya vizuri akiwa na kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Hapa tukienda kumwongelea Luis Jose Miquissone. Ifahamike, Luis Jose Miquissone ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kung'aa katika kikosi cha timu ya soka ya Simba, ikampelekea kuuzwa katika kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly, moja kati ya timu ambazo zinafanya poa sana katika bara hili la Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Ifahamike, habari za ndani kutoka kwa mabingwa wa soka Afrika Al Ahly zinadai mabosi wa klabu ya soka ya Al Ahly wamekuwa hawaridhishwi na mwenendo wa kiwango cha winga wa kushoto Luis Jose Miquissone, raia wa Msumbiji. Licha ya kocha wa timu ya Al Ahly Pitso Mosimane, raia wa Afrika ya Kusini, kumwamini kumpa nafasi kwenye kikosi, lakini bado mabosi yao wanadai hawajaona kitu cha tofauti atakacho ofa timu hiyo, hasa kwa position anayo imudu katika klabu hiyo ya Al Ahly. Mwanzoni mwa usajili wake winga huyo akitokea Simba Sports Club, mabosi wa klabu ya soka ya Al Ahly hawakufikiria transfer hiyo, ila kutokana na ushawishi wa meneja wa timu hiyo Pitso Mosimane, yani kocha, basi walikuwa hawana namna tena, wakiamini kocha kama kamtaka, basi wamekuwa karibu na mchezaji huyo tangu atue klabuni hapo ili wajiridhishe na maneno ya Pitso Mosimane, lakini hadi sasa hawajaona kitu bora kama walivyodhani. Mwanzoni ilikuwa ni shinikizo la mabosi tu, ila kwa sasa limekuwa kubwa hadi malejendi wa klabu hiyo kila mmoja akitoa maoni, wengine wakimbeza uwezo wake na kudai kwamba ameporomoka kiwango. Luis Jose Miquissone, raia wa Msumbiji. Mabosi hao na malejendi wa timu hiyo wamempa kocha Pitso Mosimane option mbili ama machaguo mawili. La kwanza ni amtoe kwa mkopo katika dirisha kubwa hili la usajili. La pili au kama amtoe kwa mkopo basi asimpe nafasi, kwani eneo analocheza Miquissone wapo wachezaji wazao wengi wanaweza kucheza kwa mafanikio kuliko Luis Jose Miquissone. Sasa mara baada ya kocha kupewa option hiyo, ifahamike kikosi cha timu ya soka ya Simba kimeweza kuingilia kati sakata hilo, na kuna taarifa zinasema kwamba tayari Simba wameanza kufanya mazungumzo na meneja wa kiwinga huyu mshambuliaji ili waweze kuona kama kuna uwezekano wa kumrejesha ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Na Luis Jose Miquissone yeye mwenyewe ameweza kufunguka na kusema kwamba anatamani kurejea katika kikosi cha timu ya soka ya Simba kwa sababu ni miongoni mwa klabu kubwa ambayo imempa mafanikio makubwa katika bara hili la Afrika. Na ukiangalia nyota ya Miquissone iliweza kung'aa sana akiwa na kikosi cha Simba. Amepita katika klabu ya soka ya UD Songo lakini hakung'aa. Amepita katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini lakini hakung'aa kama alivyong'aa akiwa na kikosi cha timu ya soka ya Simba. Kwa upande mwingine ni mchezaji ambaye ni machachari sana anapokuwa na mpira na ni mchezaji ambaye anajua kupiga miguu yote, analijua kufunga. Kwa hiyo kwa upande mwingine nyota Luis Jose Miquissone huenda akarejea katika kikosi cha timu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili. Kwa upande mwingine tayari mabosi wa Simba wameona Miquissone apate nafasi ya kucheza. Mpaka sasa tunavyoongea katika kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly, Miquissone hajapata dakika nyingi za kucheza. Bila kusahau kwa upande mwingine Miquissone haridhishwi na mazingira ya nchini Misri. Ukiangalia lugha ambazo anaongea kwa upande wake ni Kiarabu, kwake imekuwa ni tofauti na jinsi ambavyo wengine wanaishi, kwa sababu ukiangalia pewa ule ushirikiano kama wengine wanavyopewa ushirikiano. Ukiangalia kwa upande mwingine Miquissone kwa sasa anahusishwa kurejea ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, naye mwenyewe Miquissone ameweza kuliongea hilo na kudai kwamba Simba ni miongoni mwa klabu kubwa ambayo anatamani tena kuichezea kwa sababu ni klabu ambayo imempa mafanikio makubwa katika bara hili la Afrika, hii ikitokana na kutokuwa na maisha mazuri katika kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly. Na tayari Miquissone kupitia kwa meneja yake ama wakala wake ameanza kufanya Mazungumzo na baadhi ya viongozi wa Simba kuhakikisha kwamba dili lake lina tiki la kurejea katika kikosi cha Simba, kwa sababu ukiangalia Simba wanaamini urejeo wa Miquissone unaweza ukaifanya Simba kufikia malengo fulani ambayo wamejiwekea ya kung'aa zaidi kimataifa, kwa sababu ukiangalia Miquissone bado ana umri mdogo mpaka sasa tunapoongea na umri wa miaka 27. Kwa hiyo huenda akaofa kitu kipya tena ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. E bwana, kama umeweza kutufuatilia, tuambie kwa upande wako, kama ni mwana Simba, kama ni mshabiki kindakindaki wa soka nchini Tanzania, tuambie kwa upande wako, je, kurejea kwa Miquissone ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba kwako unaliunga mkono kwa asilimia ngapi swala hilo? Nenda kwenye eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.